Jumapili ibada katika kanisa la ABC Kyawalia, kaunti ya Machakos. Mchungaji Stephen Musili akaomba kila muumini kushikilia sana maombi ili kujieleza kwa Muumba, kwani ni kupitia maombi mja atanena na Mungu.
Na kiini ama jambo ambalo ni la muhimu zaidi kujifundisha siku ya leo, tutaenda kujifundisha kama kanisa la Bwana, mwaliko wa Mungu kuishi katika maombi. Haleluya! Mwaliko wa Mungu kuishi katika maombi. Yesu akiwa njia ya kweli katika kuomba.
Akaeleza ili Mola kupendelea kujibu dua zetu, ni muhimu tuondoe vikwazo vya dhambi na tuweke mandhari mema ya kuzungumza naye.
Kuna wengine ambao Biblia hapa imesema ya kwamba wanafunga lakini kufunga kwao hawaliitii jina la Bwana, wanashindana wao kwa wao. Kwa hivyo wakati huu tulio nao wa Lent ama katika maombi ya Yesu mlimani, jangwani, ni lazima tujiulize maswali. Ni kwa nini Yesu alipanda mlimani? Ni kwa nini tunamwona huko nyikani? Na ni mahali pakavu. Wajua, unapotaka Mungu akutumie, ni lazima uhusishe moyo wako, mwili wako katika mitazamo ya Mungu pekee. Ukiamua utaishi katika maombi, ni lazima uguze moyo wako na uelekeze katika kichwa cha Mungu. Huwezi kumwomba Mungu vizuri ukiwa na dhambi.
Na iwapo tutapenda sana kuiga njia za Kristo kwa kusali, tusijisifie bali tuzingatie sana maridhiano kati ya ndugu na ndugu.
Hauna haki ya kumsamehe mtu, unahesabu madhambi hata jambo ulitendewa na huyo mtu hakuwa anaelewa, hata hakuwa Mkristo. Mling'ang'ania mpaka, mling'ang'ania kuku ilikula maharagwe, mling'ang'ania sijui nini, na hujamsamehe na uende kuomba kelele Bwana. Halo, hiyo ni nini? Hiyo ni kelele. Ukiwa huna matamanio mazuri na mwenzako, huwezi kuomba. Lakini ukitenga nafsi yako, uwe na uamuzi wako na ujue Mungu, nimekuja mbele zako nikuombe, ninataka nikutazamie wewe. Bwana naye atajidhihirisha kwako. Bwana atakutendea na utaanza kuona miujiza.
Quinton Musyoka, Undugu TV.